Nataka elimu kwa wote kuanzia chekechea mpaka vyuo, na elimu itakuwa ni bure. Hakuna sijui mkopo wale wanaosoma vyuo vya juu, wale wa vyuo vikuu, hapana. Alipe, apewe pesa asome amalize, na tumtafutie kazi, na atakuwa analipa kodi kidogo kidogo, sio kumdai mikopo. Hana kazi alafu namdai mkopo, ataupata wapi? Hiyo mikopo Labour Party tafutilia mbali, watasoma bure mpaka kumaliza vyuo vyao. Na hawa vijana wote kuanzia chekechea kuja sekondari kuja vyuo, ni lazima tuwe kila shule iwe na ufundisha ufundi. Vijana wajifundishe ufundi, wafanye kazi za wafanye theory na practical kwenye madarasa yao. Kama ni maabara iwepo, kama ni kilimo kiwepo, kama ni kujenga wajenge pale pale shuleni mpaka wamalize vyuo, ili akitoka pale atakuwa anajifahamu akimaliza shule atakwenda kufanya nini. Kwa nini tuite wataalamu kutoka nje kutujengea barabara? Kwa nini tuite wataalamu kuja kujenga majumba? Sisi tutengeneze wataalamu wetu. Labour Party inasema utaratibu huo itaufanya chini ya uangalizi wangu mimi mkinichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Ufundi ni kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Hatutahitaji wawekezaji waje hapa kuwekeza wakati sisi tuna vijana hawana kazi.